Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka katika masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu, kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu na tafadhali subscribe. Boniface Mwangi sio mgeni kwa Wakenya wengi. Mwangi ni mwanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu almaarufu activist. Mara nyingi amejipata katika mikono ya polisi kutokana na misimamo yake kuhusiana na uongozi wa serikali iliyo mamlakani. Hivi karibuni amekuwa mstari wa mbele kumtetea Kiama ambaye alikamatwa na polisi kutokana na kuunda mabango haya ya Rais Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto. Lakini kwenye ukurasa wa Twitter kuna hashtagi inayovuma kwa jina la bonifacemwangithecon. Kulingana na baadhi ya Wakenya, Boniface huishi maisha ya kifahari na hakuna uwazi wa jinsi yeye hupata hela zake, lakini wengine wameonekana kumuunga mkono. Hizi hapa baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Katika upande wake Boniface Mwangi amedai hababaishwi na hashtagi zilizofadhiliwa. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Kabla uondoke, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.